Baada ya kupitapita sana kwenye mtandao wa TikTok, nimeona ni kijana ambaye unakuja kwa kasi sana, na nimeona kwamba unafanya mziki wa singeli, nikaona sio mbaya kampuni yetu ya Ally Sound TV tukutembelee hapa hapa kwenye maeneo ya kwenu. Kwa hiyo nikaona nije nikuone, labda ujitambulishe, unaitwa nani, unafanya mziki gani na unataka kuwa nani hapo mbele, kwa sababu naona ni mtu ambaye una kipaji sana.
Kwa majina naitwa Cholo Brand, ni msanii wa Singeli Laza, Michano, umeona.
Cholo Brand naweza nikakuita hivyo. Kwenye mtandao wa TikTok umekuwa unakuja kasi sana kwa singeli ambazo unazifanya ambazo zile zimechangamka, na kama unavyojua Mama Samia na Baraza la Sanaa limetangaza kwamba singeli ndo mziki wa taifa. Sasa vipi, unawaza kwamba utafika wapi, au unawaza kwamba ufanye kazi kwa kiasi gani, au kuna support gani ambayo ipo nyuma inakuwezesha wewe kufanya kazi?
Da, kwa sapoti kwa sasa hivi sina sapoti, sapoti zipo ni za kawaida tu, umeona. Lakini kuhusu mazingira ya ngoma, ngoma zitatoka, umeona, tunajitahidi zitatoka ngoma. Na kuhusu mazingira ya kupambana ndo kama hivyo, kila siku inabidi msanii utafute ubunifu mpya kama niloanza nao mimi, umeona. Na naomba sapoti nyingi sana, naomba sapoti nyingi sana TikTok na mitandao mingine, umeona. Mimi ni msanii mpya, umeona, ni wa kizazi kipya ambaye naanza, najitafuta. Wasanii wenzangu wanaoniona, umeona, wanigee sapoti. Kama wewe brother umeniona mtandaoni kama hivyo TikTok, nigee sapoti, umeona.
Mimi nadhani nikuulize kitu kidogo. Kuna kitu kili trend kidogo, kuna ngoma moja ya Nyashi, lakini mwisho wa siku hii ngoma nimekuja kuona imetoka yuko Stizo pamoja na Elisha. Ni kwamba wao walifanya kabla ya wewe au wewe ulifanya kabla yao, kwamba wamechukua kitu chako?
Kuhusu hiyo ngoma mimi nilianza muda, lakini sijajua kwamba alikopi kwangu au ilikuwaje, ila nilianza muda. Na hiyo ngoma ilikuwa ilisharekodiwa, umeona. Nilivyoona ngoma ile imetoka nikaona ile sio hiyo naniliu sana kuitoa, sababu kitu ambacho kishatoka na wenzangu ambao washanizidi na wapo kwenye game muda, umeona. Lakini ngoma nilianza kuifanya muda, kama niipotezee, kwa sababu huwezi kutoa kitu ambacho kashatoa mwenzio na mwenzio uko juu yako.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ile ngoma amekopi kutoka kwako?
Sina sana nili uhakika, sina uhakika huo, sina uhakika huo. Ila jua kwamba yani ile ngoma mimi ndo wa kwanza kabisa kwenda kuirekodi na kuiposti TikTok, umeona.
Lakini nje ya hapo kwamba wao labda walikopi kutoka kwako, kuna clip tena nimeiona kwenye peji yako ya TikTok ya Cholo Brand, umeposti ukiwa na Stizo na mkiwa mna perform hiyo hiyo ngoma, inakuwaje?
Ile ngoma bwana, kukutana tulikutana tu studio, si unajua wasanii tena studio hapa na pale, fanya challenge, umeona. Brother Stizo ndo hivyo kanigia support, akaona naye kaitoa ile ngoma ya challenge, katoa ile ngoma ya Nyashi, kwa akaamua kuni tukafanya wote challenge, yani tukasaidiana kwenye ile challenge, yani kuniboost mdogo wake.
Sasa kuna kitu kimoja nataka nikuulize, swali la kizushi kidogo. Kwenye mziki wa singeli kuna wasanii wa zamani, tukizungumzia wakina Msaga Sumu, Sholo Mwamba, tukizungumzia wakina Dulla Makabila, hawa ni wa muda kidogo. Alafu pia kuna kizazi kipya ambacho kizazi chenu nyinyi, kuna wakina Dogo Pateni, Dogo Sajenti, na wewe tena tunaweza kusema kizazi kipya au labda ulianza mziki zamani. Top 3 yako, yani wasanii watatu wa zamani ambao unawakubali sana kuwasikiliza mara kwa mara wa singeli.
Bwana, mimi wa kwanza ni Tamimu, Tamimu, umeona.
Wa pili,
Wa pili Divoice,
watatu.
Watatu Dakota.
Na kwenye kizazi kipya cha sasa tuna watu wengi sana wakina, kuna watu wanaitwa wakina Medi Brandi, wakina Sajenti, wakina Pateni ambao wanazungumzwa sana sasa hivi.
Wewe ni watu gani watatu bora kwako?
Hapo watu watatu bora, mimi naona wote wako sawa hapo.
Tulikuwa tunazungumzia top 3 kwako.
Mimi naona wote wako sawa, wote wako sawa, wote wako sawa. Ukimwangalia Pateni uko sawa, ukimwangalia Sajenti uko sawa. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia Pateni ni namba moja kwako kwa sababu ni mtu wa kwanza kumtaja?
Hamna, hamna, wote wako sawa. Ukimwangalia, ukimweka Sajenti, ukimweka Pateni, ukiwaweka kati, wote wako sawa, wote wako sawa. Siwezi kusema huyu yuko juu, uko chini.
Sawa. Na pia ni msanii gani wa Singeli anakuvutia sana kwenye uvaaji?
Msanii wa Singeli ambaye ananivutia kwenye uvaaji, kwenye Singeli, ambaye ananivutia mimi kwa uvaaji, Sajenti.
Dogo Sajenti. Ni sawa Dogo Sajenti, lakini Sajenti yuko chini ya Wana Man Gang kwa sasa. Vipi wewe una plani zipi labda, au ingetokea fursa gani, ni kundi gani ambalo lingekufaa kwamba ungeweza kufanya mziki, kwamba ukienda unaweza ukafanya mziki na ukafika mbali?
Bwana, mimi ni msanii, umeona, ni msanii, ni sehemu yoyote ambayo mtu atakayeniona nafaa, umeona, niwe kwenye kundi lake. Kwa hiyo naweza nikasema kundi fulani, umeona, na nikaenda kwenye hilo kundi, umeona, na mambo yangu wasininyokee, wasinikubali. Kwa hiyo mimi napenda kitu ambacho nafanya, mtu akikubali, umeona, ni support. Kwa hata anavyoni support anajua kabisa huyu dogo namsupport, ana kitu hichi na hichi, anafanya hiki, nimekipenda hiki, nimekipenda hiki. Umeona, kwa hiyo mtu yote ambaye atakayejitokeza kunisupport mimi, mimi nipo tayari.
E bwana, mimi hapa Isa Karimu Isa, presenter wa Ally TV Sound. Pia leo tuko na Cholo Brand tukizungumza mawili matatu kutokana na vile ambavyo tunamuona huko TikTok. TikTok ana trend sana na amekuwa mtu ambaye anakuja kwa kasi sana, na nimependa sana vile vitu ambavyo anavifanya ambavyo vimesababisha mpaka mimi leo hii nije kwenye mazingira ya kwao na kumtafuta na kutaka kufanya naye mahojiano. E bwana Cholo Brand, mziki wa Singeli sasa hivi ndo mziki wa taifa na tunahitaji kwenda kimataifa zaidi ukiachana na taifa letu. Kuna watu wanafanya vizuri sana, kuna watu sasa hivi wamefikia wakati wanaimba hadi Kiingereza, wanafanya kolabo na wazungu kupitia hii Singeli. Na tumeona Singeli inasapotiwa sana na kutoka BASATA, pia COSOTA. Tukiangalia pia kuna kituo kikubwa sana cha redio cha EFM. Tukimzungumzia Fido pamoja na Samio, nadhani unawafahamu vizuri sana. Wamekuwa wakisapoti vizuri sana mziki wa Singeli. Sasa sijajua kwa upande wako Cholo Brand, hadi sasa una ngoma ngapi na ngoma gani imekupeleka mjini, na pia unatarajia nini au tutarajie kwamba utakuwa na EP au utakuwa na album, na pia ni wasanii gani ambao unaweza unatamani kufanya nao kazi?
Wasanii ambao natamani na kuhusu mazingira ngoma, kuhusu ngoma, ngoma zipo ila bado huanza, kwa sababu huwezi kukurupuka tu kutoa kazi. Ngoma zipo ila kama hivi challenge TikTok vinaonekana, ila ngoma ambazo zimerekodiwa zipo. Ndo kama hivi tunahangaika hangaika kwa sababu sina usimamizi mzuri mkubwa sana wa kunisimamia kufanya video, kwa hiyo tunajichangisha wenyewe wadau.
Kuna kitu kidogo nitaka nikuulize. Mziki wa sasa hivi umekuwa mziki wa Singeli unaenda viral sana, na tunaona hata wasanii wa Bongo Flava wengi wao walikuwa wakigusa kwenye Singeli na Singeli zao zinakuwa top sana kwenye namba za Singeli.
Yeah.
Sasa nataka nikuulize kitu kidogo. Wewe una matarajio gani au una matazamio gani kwenye kile ambacho unakifanya?
Mimi matazamio yangu kufika mbali, kufika mbali sana, kufika mbali, kufanya kitu kikubwa, watu kukiona, watu kukisifia na kuwa mbali kama walivyokuwa mbali wenzangu. Yeah.
Sawa. Sasa hivi tumeona wasanii wakubwa sana wa Bongo Flava wakifanya Singeli. Kwa mfano tukizungumzia kama mtu kama Marioo amegusa na ngoma yake ya Haha. Ukicheki kama Konde Boy tumeona akifanya kazi na Meja Kunta pamoja na ile ngoma yake ya I'm Coming Home. Tukija pia tukiangalia msanii kama huyu nani Diamond Platnumz amefanya kazi kubwa sana ya Singeli. Tukiangalia pia kwa Alikiba, na wamekuwa wanashika namba za juu sana kwenye chati za wasanii wa Singeli.
kiasi kwamba inapelekea zikipigwa ngoma za singeli ngoma zao zinakuwa juu sana. Sasa sijajua kwa upande wako unatengeneza vipi ili mradi kupita hawa watu ambao wapo hapa, ili mradi wasanii wa singeli muwe na msimamo uliopa thabiti.
Bwana, wasanii sisi itabidi kwanza tuwe na ubunifu. Hicho kitu cha kwanza, ubunifu. Na msanii wa singeli ni real kabisa, huwezi kufananisha na Bongo Flava. Bongo Flava atakuja, atatoka. Na msanii wa singeli ni upo kwenye singeli yako, yani ambao unakuwa na ubunifu, ubunifu ambao upo. Kwa hiyo ukimchukua msanii wa Bongo Flava ukijiweka na singeli, yule anajulikana yule ni msanii wa Bongo Flava, ila kaingia kwenye singeli na anaonekana kabisa hata uimbaji wake. Na msanii wa singeli ukiwa unaimba kwenye singeli ukiwa na Bongo Flava unajulikana kabisa huyu yuko real na huyu kaingia. Kwa hiyo pale kuna utofauti fulani
Kwa hiyo unataka kuniambia wasanii wa Bongo Flava ambao wanafanya singeli, singeli zao sio bora kuliko zenu nyinyi?
bora, ila kuna utofauti, kuna utofauti.
Utofauti wake ni nini?
Ni utofauti kwa kitu uzoefu na yule ambaye sio mzoefu wa kile kitu. Kuna utofauti fulani pale, lazima utauona wa mvutano.
Lakini ngoma zao ndo zinakuwa juu zaidi kuliko nyinyi ambayo mnafanya singeli, ambayo mnasema mnafanya singeli lilo.
Zinakuwa juu kwa sababu yule ni mtu ambaye kashatoboa, kashafika mbali, mashabiki wengi, mashabiki wengi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ngoma zao zinakuwa kubwa kwa sababu wana fan base ya watu wengi.
Wengi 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 wengi. Na ndio maana msanii wa singeli mtu anaweza akaomba wa msanii wa Bongo Flava watoe ngoma ili kidogo akaunti zao nao ziboost na afike mbali na yeye kidogo.
Ndani ya mwaka 2025 kuna wasanii wengi sana wa Bongo Flava wamefanya singeli. Ni ngoma gani kali tatu au wasanii gani wakali watatu wa Bongo Flava ambao wamefanya singeli ambazo unazisikiliza mara kwa mara?
Kwa msanii wa Bongo Flava namweka Kaka Mbosso.
Kwa ngoma ya Asumani maana
Asumani Mbosso.
Namba 2,
Namba 2 namweka Zuchu.
namba 3.
Namba 3 pale namweka Zuchu hapa na nanili pale. Pale namweka Marioo ambao ndo ngoma ambazo nasikia.
Sawa sawa. Pia huwaga wasanii mkifanya audio tunategemea kuwa na mapokeo pia ya video. Sasa sijajua kwa upande wako ipoje, na kama ulivyosema ngoma zinakuja, maana yake zitakuja kwa mtiririko wa audio peke yake kwa sababu unasema hauna support, au zitakuja na mtiririko wa video moja kwa moja?
Kwanza ngoma zitakuja bila video kwa sababu huwezi kutoa video mpaka hela. Hela ndo kila kitu. Maana naomba jamani support zenu saidie, kama atajitokeza meneja ambaye atanisaidia, maana nipo na mablaza zangu ambao wananisupport mimi. Umeona, kama atajitokeza naomba wanisaidie sana, wanipokee.
Eh bwana, my name is Isa Karimu Isa, presenter from Ally Sound TV. Tupo na Cholo Brand leo, tupo tunapiga naye story na tumeamua kumtembelea nyumbani kwao kabisa, kutokana tu na kuwa ana trend kwa sasa na yupo katika hatua mzuri sana. Tumekuja kupiga naye story na kumuuliza mambo mawili matatu. Ndugu yangu Cholo Brand, naweza kukuuliza kitu kimoja?
Yeah.
Wewe ni msanii wa singeli, lakini nje na singeli tumezoea kuna wasanii wengine huwa wanafanya mambo yao. Huwa wanajishughulisha na nini zaidi?
Mimi mjasiriamali, mjasiriamali.
Jasiriamali ukimaanisha kwamba biashara gani?
Biashara zangu.
Naam.
Biashara zangu kuzitaja.
Basi tuishie hapo kwenye masuala ya ujasiriamali, lakini nilitaka kukuuliza kitu kingine. Huku uliko ni paa kidogo na mazingira mjini ambako unaweza kwenda ukarekodi ukafanya kazi zako, ni mbali kidogo, kwa sababu nimepiga hesabu kutoka Vikindu nilipotoka mpaka nafika huku takriban kama kilomita 10, na kutoka Vikindu kuitafuta studio zilipo, labda tuchukulie mathalan kama Chamanzi, pia unaweza kutafuta kama kilomita 10 zingine, maana yake unatafuta zaidi ya kilomita 20. Hii kwako inakuia ugumu gani kufanya kazi zako?
Ugumu upo, changamoto Kwa sababu unavokaa sehemu ambayo haina mchanganyiko wa watu, umeona, hiyo nayo inanikosti mimi msanii, umeona. Inabidi nikae sehemu ambayo ukienda pale unakuta studio kidogo, unakutana na wasanii wenzio, unabadilishana mawili matatu, lakini ukija sehemu ambayo umejikita kama hivi huku, umeona, inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni ngumu sana kujichanganya, inakuwa ni ngumu kupata kitu kipya, yaani ugumu ndio upo hivyo.
Sisi huwaga tunaibua vipaji na tunapenda pia kuibua vipaji na kuibua tena.
Yeah.
Mimi naamini kwa upande wako una kipaji kikubwa sana. Kama ulivyosema unafanya singeli na tunatarajia vitu vikubwa sana kutoka kwako. Kitu kingine, mimi nadhani tunaweza tukapata ladha ya muziki wako kidogo.
Ladha, kuhusu ladha mtaipata, mmefika, mtapata ladha mzuri sana, umeona. Na guys yote wanione.
Unatumia mitandao gani?
Mimi nipo TikTok, Cholo Brand, YouTube, lakini bado sijaposti kitu. Kwa hiyo nategemea kwamba ngoma zikishatoka ndo zipostiwe, lakini ngoma zipo tayari. Ipo TikTok, Facebook, Insta, Cholo Brand.
Tunaweza tukapata kitu chochote kidogo?
Kitu chochote mtapata daha.
Tunahitaji kuona vile vitu ambavyo vinakuwepo kule TikTok. Eh bwana, sasa tunahitaji ule muda wa kupata ladha ambayo huwa tunaiona TikTok na inampelekea huyu kijana kuwa na katika hali nzuri sana ambayo hata sisi imetuvuta kuja hapa kuongea naye. Nadhani ndo muda wake sahihi.
We Cholo Brand, Brandi, eti baby wako mimi au baby wako pesa, eti unanipenda mimi au unapenda pesa zangu we? Ah. Uzuri wa pesa una thamani, una mfano weli kala mama wo kujali, tembea nalo, unaogopa ukimwi, pesa zangu natumia we, shauri yako pesa utazijutia. Oya, ukubwa wa pua so wingi wa kamasi, pesa kwanza, mapenzi baadaye. Ukijua vya nyuma mwenzako najua vya mbele. We sa pesa zangu eti unipende mie, we pesa za msimu nikiwa sina unikimbie. We chagua mapesa nandi nichague mie. Oya we mwenzako na mwili wa chuma, we mfano msumari, mwenzako na mwili wa chuma, sifagili mapenzi. Oya, ukinipenda na kupenda, ukinitaka na kutaka ovyo. Kumbe ngoma kapiga Brandi, kumbe ngoma kapiga Brandi we.
Inatosha, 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 inatosha. Nimethibitisha kweli kile ambacho nilikuwa nakiona TikTok ndo chenyewe ambacho nakipata hapa. Sasa labda nikuulize kitu kimoja. Wewe unatamani kufanya kazi na nani, au labda itokee kwa wasanii gani wa kizazi kipya ambao wanaimba mziki wa singeli ambao unatamani kufanya naye?
Natamani sana kufanya kazi na Mbosso, Mbosso Khan.
Mbosso tunajua ni wa muda mrefu na tunajua ni fundi wa mashairi. Hasa tukizungumza kwenye goma la Asumani sio mchezo. Tunazungumza kitu kingine kabisa. Lakini nilikuwa nazungumzia hawa wa kizazi kipya, tunazungumzia kina Sajenti, wakina Medi Brandi, wakina nani hawa, wakina Pateni, kwamba kizazi kipya, wakina Malo, ni mtu gani ambao unaweza kufanya naye?
Blaza D Voice popote alipo.
Narudia tena swali langu, wa kizazi kipya D Voice tunajua ni wa muda mrefu.
Da, wa kizazi kipya. Wa kizazi kipya sijaona. Sijaona, sijaona blaza. Wa kizazi kipya sijaona.
Hii inathibitisha ni kiasi gani ambavyo alivyokuwa na ujuzi kuliko wale wengine wakina Sajenti, wakina Pateni ambao sasa hivi wana trend sana huko mjini kwenye mitandao ya kijamii na digital platform zote. Sasa mimi nadhani huyu ana ujuzi zaidi kuliko wale ambao wako mjini kwa sasa, ndio maana naona kwamba hawafai. Je, na kwa wale ambao wameanza mziki muda, naomba unitajie watu watano ambao wakikupa nafasi itakuwa nafasi kubwa sana kwako wewe kufanya nao kazi.
Wa kwanza Blaza Mbosso, sawa. Wa pili popote alipo Marioo, Blaza Marioo. Watatu kuweka dada Zuchu, Pale wanne, japo watu wanaogopaga Mondi, blaza Mondi, japo watu wanaogopa. Watano pale namweka, au nisitaje wa mwisho huyo, maana hiyo ndo siri kabisa.
Taja. Taja.
Blaza au tumuache.
Taja. Ni nafasi yako, kwa sababu yaweza kuwa ukapata nafasi wakaona hiki ambacho hii interview unaofanya leo, wakaona vile ambao wakapita kwenye ukurasa wako pia wakaangalia, wakavutiwa na wewe, wakakuita kufanya kazi.
Watano Yami popote alipo.
Eh bwana, hiyo ndo tano bora yake ambayo ameitaja yeye, ambayo anatamani kufanya nayo kazi, na pale itapotokea akapata nafasi, basi atakuwa amefanya nao kazi kubwa sana. Eh bwana, ulikuwa na mimi Isa Karimu Isa, presenter from Ally Sound TV, na nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Ally Sound. Eh bwana, tukutane wakati mwingine. Welcome another time.